Tukuza, wastahili, wastahili. Viumbe vyote vinalitukuza jina lake yeye Muumba, kwa kuwa anastahili kuabudiwa, anastahili kuinuliwa, anastahili kutukuzwa. Karibu tena katika nafasi ambayo Bwana ametupatia, ikiwa leo ni siku yetu ya kwanza kabisa katika yale ambayo Bwana ametupa, maombi ya siku 21 ya mfungo, na nimefurahi kuanza maombi haya pamoja na wewe. Ningefurahi ungeniambia unanisikiliza kutokea wapi, ingekuwa ni baraka na ingekuwa jambo la heri kabisa, kupitia 0655 119 779, 0655 119 779. Ingekuwa ni baraka na ingekuwa ni jambo zuri sana. Nakupenda na kukubali, lakini pia mimi ninakuombea. Mwezi wa kwanza ni lango la miezi mingine yote 11 iliyobakia, ama miezi 11 ambayo inafuata. Na katika lango au malango, uwe na uhakika huwa yanapitisha vitu, na mlango unatengeneza ama unaamua aina ya vitu vya kuingia. Kwa hivyo ni vyema kuandaa lango lako vizuri. Andaa mwezi wako wa kwanza kwa kukaa na Mungu, kumruhusu Mungu atawale lango la mwaka mzima. Ndugu yangu, kumtegemea Yesu kuna faida. Hivyo lazima tuwekeze muda mwingi kwenye maombi, kwa sababu mambo mengine hayawezekani hivi hivi ila kwa kufunga na kuomba. Kwa hivyo niko hapa kukuambia kwamba ungana na mimi, ungana na sisi kwa ajili ya maombi haya ya mfungo, fasting and prayer. Tengeneza lango lako la kiroho kwa maombi. Yesu yupo, Mungu yupo, na anasikia na kujibu maombi, na anasikia na kujibu maombi. Kwa hivyo nataka ufahamu kwamba kunao umuhimu wa kuwa na maombi ya kufunga na mfungo. Sisi kwetu mwaka 2023 tayari umeshatangazwa kwetu kwa ni kwa kupitia mtumishi wake baba yetu Pastor Gula Kyala kwamba ni mwaka wetu wa ukuu. Na hili ndio neno letu la kinabii la mwaka ambalo linapatikana kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 17:12. Biblia inasema ukuu wake Yehoshafati ukazidi sana, akajenga katika Yuda ngome na miji ya hazina. Ukuu wake Yehoshafati ukazidi sana, akajenga katika Yuda ngome na miji ya hazina. Sasa nataka ufahamu na nataka uelewe ya kwamba Paulo anasema kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:18, anasema mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri. Na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri. Kwanza tunaona jambo la muhimu sana hapa, kuwa neno la kinabii utangulizwa mbele yako kwa ajili ya maneno ya unabii yatakayotangulia juu yako. Hapa tunaona kuwa neno la kinabii ukutangulia, maana yake Mungu utangaza namna ya wewe unavyokuwa, kwenye mwaka mzima. Na hii ni kawaida ya Mungu, kwani yeye hutangaza mwisho tokea mwanzo. Yeye hutangaza mwisho tokea mwanzo wake. Haleluya! Kwa hivyo huu ni utaratibu wake Mungu mwenyewe. Kitabu cha Isaya 46 mstari wa 10 anasema, nitangazie mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa hiyo Mungu hutangaza neno lake la kinabii ili kuyafunua mapenzi yake kwako, kuinua imani yako na pia kukupa kitu unachopaswa kutarajia. Na jambo lingine hapa tunaona kuwa neno la unabii sio neno la kuchukua na kisha ukaenda kulala nalo, bali ni neno la kupigania vita hadi litimie katika maisha yako. Mtume Paulo anasema ili katika hayo uvipige vile vita vizuri. Ili katika hayo uvipige vile vita vizuri. Mojawapo ya njia kuu ya kupigana vita hivi muhimu ni njia ya kuomba. Sasa kuomba kwa bidii utimilizwa wa lile neno la kinabii katika maisha ya mtu au katika hatima ya mtu. Tunaona katika Biblia nabii Eliya alipopata ishara ya kinabii katika ulimwengu wa roho kuhusu mvua kunyesha. Kumbuka mvua ilikuwa haijanyesha miaka 3.5. Alipopata hilo neno la kinabii kuwa mvua itanyesha, hakuenda kulala, bali alikwenda nalo kwenye maombi kupigania hilo neno mpaka aone udhihirisho wake. Naye Eliya akamwambia Ahabu. Hapo nazungumza kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 41 mpaka 42, Wafalme wa Kwanza 18 41 mpaka 42. Anasema naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Kumbuka kitu Mtume Paulo anamwambia mwanaye Timotheo, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri. Tuangalie tena siri ya neno la kinabii inavyofunuliwa na Roho Mtakatifu kupitia Mtume Petro katika Petro wa pili 1:19 mpaka 21. Petro wa pili 1:19 mpaka 21 anasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Unabii au neno la kinabii ndio ni kupitia maandiko matakatifu au kupitia mtumishi wa Mungu aliyeruhusiwa kulitangaza neno hilo katika Roho Mtakatifu, kama vile neno la mwaka huu kwetu, mwaka wetu wa ukuu. Ni vizuri kujua katika neno hilo ni kufunua mapenzi ya Mungu kwako. Haleluya! Ni kufunua mapenzi ya Mungu kwako, kile alichokusudia Mungu juu yako kwa mwaka mzima, kwa mwaka husika ambao Bwana amekupatia. Kupitia maandiko hapo utagundua neno hilo. Ukishalipata unaanza kazi ya kulifanya ili litimie kwako. Unaanza kuwajibika. Unaanza kuwajibika mpaka hilo jambo linakuwa halisi kwenye maisha yako. Mpaka hilo jambo linakuwa halisi katika maisha yako. Jambo moja uliangalie Petro 1:19 anasema, nasi lile neno la unabii lililo imara zaidi ambalo mkiliangalia, maana yake unapaswa kuliangalia. You need to put your focus there. Unabidi kuwekeza hapo. Unaliangalia, liamue unavyoona mambo, unavyoyaongelea, liamue unavyowaza na kuhukumu mambo yanayokuzunguka. Lakini jambo la pili, liwe nuru mbele yako katikati ya giza. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza. Maana yake haijalishi unakutana na nini, giza la changamoto na kukatisha tamaa kwa namna yoyote ile, neno hilo la kinabii linapaswa kubaki kuwa ni taa yako ing'aayo gizani. Tumaini lako, ukiri wako, tegemeo lako, tafakari yako, imani yako, uelekeo wako, unapaswa kuangalia huko. Linapaswa kuwa ni taa mbele yako katikati ya giza. Kumbuka, nuru ikiwepo, Giza hutoweka. Jambo la tatu ni mwendelezo, consistency. Mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Hapa tunajifunza jambo la muhimu katika kutimiza unabii. Jambo la kwanza hapa analofunua Mtume Petro ni kwamba ukifanya point namba 1, ukafanya point namba 2, ambayo nimekuambia point ya kwanza ni uliangalie, point ya pili liwe nuru mbele yako katika giza. Kinachokuwa hapo ni umefanya sawa sawa, umefanya vyema. Jambo la pili ni kwamba lazima uwe na hali ya mwendelezo, lazima uwe na hali ya consistency mpaka unapouona ushindi, mpaka ushindi unapotokea. Don't stay and wait kwamba mambo yatatokea. No, you push, you stay there, unakaa hapo, lakini unakuwa na consistency, unakuwa na mwendelezo, unakuwa na mwendelezo, unakuwa na mwendelezo mpaka jambo linazaliwa, mpaka jambo linatokea, mpaka jambo linakuwa halisi. Unabakia unafanya kitu kile kile. Oh my good God. Jambo la nne, kuwa na ufahamu sahihi. Kuwa na ufahamu sahihi. Mstari wa 20 mpaka 21 katika Petro wa pili 1 pale, anasema mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yalitoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Lazima uwe na ufahamu sahihi na uhakika kuwa neno la kinabii ama neno la mwaka haliletwi kwa mapenzi ya mwanadamu, bali ni Mungu husema na watu kupitia Roho Mtakatifu wake, akitumia watumishi wake kuyafunua mapenzi ya Baba kwako. Sasa Bwana ameshatangaza na Bwana ameshapiga tarumbeta kwetu kuwa mwaka huu hapa 2023 ni mwaka wako wa ukuu katika jina la Yesu, na ukuu ni fungu lako katika jina la Yesu. Amen. Sasa ninataka ufahamu kwa nini ni muhimu sasa tufunge. Hapo mwanzoni nimeanza kuambia katika mwezi huu wa kwanza, ni mwezi, ni lango, na kama ni lango, lango linaamua upitishe nini upitishe, na kwa sababu linaamua nini upitishe, lazima tuhakikishe kwamba tunawekeza muda mwingi kwenye maombi ili kuhakikisha kwamba we are assured, we are secured for the whole remaining months. Tumekuwa guarantee, tumepata uhakika na miezi mingine ambayo inakuja. Tunaitangazia, tunaitabiria, tunaielezea, tunaisemesha, tunaiambia habari zake, tunaigusisha habari zake, tunaihusanisha na uwepo wa Bwana, ili tukifika huko inakuwa ni rahisi sana. We don't struggle anyhow. Hallelujah. Sasa kwa nini ufunge? Mambo mengi tu yako ya muhimu ya kufunga. Mimi nitakutajia moja ama mawili. Kwa sababu watu wa kale kwenye Bible, Agano la Kale walifunga. Musa alifunga, Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 9:9 anasema, na hapo nilipokwenda mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano la Bwana alilofanya nanyi, ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji. Hapa tuna Musa akiwa mlimani siku 40 akiwa amefunga usiku na mchana. Hapa ni kipindi ambacho Musa anaenda kupokea maelekezo ya agano ambalo Mungu amefanya na wana wa Israeli. Lilikuwa ni jambo kubwa la kihistoria, linazaliwa ilimgharimu Musa mfungo wa siku 40 usiku na mchana. Usiku na mchana. So mpendwa, kama unataka kufanya mambo makubwa katika na kuweka historia huku duniani, jambo la muhimu kwanza ni kuhakikisha kwamba unaweza kufunga na kuomba. Huwa hapa kwepeki. Kumbuka, kufunga na kuomba ni jukwaa la kutengeneza wakuu. Kufunga na kuomba ni jukwaa la kutengeneza wakuu. Lakini ni wakina Yehoshafati naye pia alifunga. Kitabu cha Mambo Nyakati wa Pili 20:3 anasema Yehoshafati akaomba, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Kufunga katika Yuda yote. Wakina Ezra alifunga, Lakini pia jambo lingine, kwa sababu Bwana Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo, naye alifunga na kuomba. Sasa Luka 4:1-2. Luka 4:1-2, Biblia inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia 40, hata zilipotimia aliona njaa. Yesu mwenyewe pamoja alizaliwa kwa njia ya kimuujiza, yani mimba yake ilitungwa kwenye uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na kipindi cha ubatizo wake mbingu zilifunguka na sauti ikatoka na kumthibitisha kuwa ni mwana mpendwa wa Mungu. Hilo halikutosha, halikuwa na mbadala wa kufunga na kuomba ili aweze kutimiza kusudi la Mungu hapa duniani na aweze kufanikiwa hapa duniani, ilihitajika kufunga na kuomba. Mpendwa wangu, sasa je, vipi kuhusu wewe? Nafikiri mimi na wewe tunahitaji kufunga na kuomba zaidi. Nafikiri mimi na wewe tunapaswa kuomba zaidi, tunapaswa tufunge zaidi. My good God. Na Bwana ametuchukua na kutuleta umbali huu wote, na anataka tena tufunge, anataka tena tuombe, anatutarajia. Nimekuambia kufunga, huku ndiko ambako kuna jukwaa la kutengeneza watu wakuu. Huku ndiko ambako kuna jukwaa la kutengeneza watu wakuu. Na kuna mambo kadha wa kadha ambayo tutakuwa tunayaendea. Na leo ikiwa ni siku yetu ya kwanza, tutaomba maombi ya shukurani. Tutaomba maombi ya shukurani. Zaburi 118 mstari wa 28. Zaburi 100. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Zaburi 118 mstari wa 28, Biblia inasema, ndiwe Mungu wangu, nami nitakushukuru. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakutukuza. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakushukuru. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakutukuza. Jambo la kwanza, mwambie mfalme asante kwa ajili ya mwaka jana, mwaka 2022. Mshukuru Mungu kwa kukupa mwaka 2022. Wewe na ndugu zako na jamaa zako na kila kitu na kila eneo la maisha yako. Unayo maneno mazuri ya kumshukuru Bwana. Unayo maneno ya kumwambia Mungu asante kwa mwaka 2022. Ile kwamba wewe kuingia 2023, you are not, yani wewe sio special sana. No, ni neema na rehema zake zimekuleta hapa. Kwa hiyo mshukuru Bwana Yesu. Kuna vitu vingi Mungu amefanya kwenye mwaka wako 2022 na Bwana amevitendea. Mshukuru kwa ajili ya unabii wa neno la kinabii mwaka jana. Mwambie Baba nakushukuru kwa hiyo nafasi. Lakini pia mwambie Baba asante kwa vita vyote ulivyonipigania mwaka jana. Mimi na maisha yangu ya kiroho, afya, familia, ndoa, kazi na kwenye biashara. Lakini mwambie Bwana ninakushukuru, Bwana wa mabwana, asante kwa fadhili zako, neema yako, rehema zako, mkono wako mwema na msaada wako vilikuwa juu yangu na kila eneo la maisha yangu katika mwaka mzima wa 2022. Lakini pia mshukuru Bwana Yesu kwa kulitukuza jina lako. Mwambie asante kwa kukupa mwaka 2023. Mshukuru kwa kuleta umbali huu wa mwaka 2023. Lakini mshukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi wako wa kiroho, mchungaji wako na viongozi mbalimbali wa kanisa, wa fellowship, wa idara, watenda kazi na washirika wote. Unayo nafasi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya waamini wenzako. Ni jambo la baraka sana. Kitabu cha Zaburi 92 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, ee uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, ee uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi kwa uaminifu wako na uaminifu wako wakati wa usiku. Sasa mstari wa 6 huwa unanishangaza kidogo. Anasema mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Yapi? Mtu mjinga hatambui kushukuru, na mpumbavu hafahamu kushukuru. Sasa sisi hapa hatuko miongoni mwa wajinga. Sisi hapa hatuko miongoni mwa wapumbavu. Sisi hapa hatuko miongoni mwa hao watu ambao hatujui vile ambavyo kushukuru. Bwana ametutendea mambo mengi. Tunayo nafasi ya kumshukuru. Tunayo maneno ya kumshukuru. Na kwa sababu tunayo maneno ya kumshukuru, ni hekima sasa wewe kunyanyua sauti yako na kuanza kuomba pamoja na mimi. Wewe kunyanyua sauti yako, unayo maneno mazuri ya kumshukuru Bwana na kumshukuru Bwana na kumrudishia sifa, heshima na utukufu. Baba, uinuliwe wewe, utukuzwe wewe, ushukuriwe wewe. Asante Yesu, kwa kuwa Bwana mara zote umekuwa ukitusikia. Asante e Bwana, kwa kuwa mkono wako haukupungua upande wetu. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa hukutuacha, kwa kuwa hukutupungukia. Ulikuwa upande wetu, ulituzingira nyuma na mbele, ulituzingira kila upande, ulituzingira kila sehemu. Asante kwa ajili ya mwaka 2022. Baba, nakushukuru kwa kunipa mwaka 2022. Asante kwa ajili ya mwaka 2022 katika siku zote 365. Wewe Bwana umefanyika baraka kwenye kila eneo la maisha yangu. Nimeona mkono wako Bwana, nimeona neema yako, nimeona msaada wako. Baba, ninakushukuru. Yesu, ninakushukuru. Maana ni neno jema kukushukuru wewe Bwana. Ni neno jema kukushukuru wewe Bwana. Nami Bwana nimekuja kwa shukrani. Nami Yesu nimekuja kwa shukrani. Nami Eligibo nimekuja kwa shukrani. Nami Yesu nimekuja kwa shukrani. Asante e Yesu. Asante e Bwana. Baba, asante kwa ajili ya vita vyote ulivyonipigania mwaka jana. Mimi na maisha yangu, mimi na familia yangu, mimi na maisha yangu ya kiroho, mimi na familia yangu, mimi na afya yangu, mimi na ndoa yangu, mimi na kazi yangu, mimi na mahusiano yangu, mimi na biashara yangu, mimi na vitu vingi ambavyo nafanya. Bwana, ninakushukuru. Yesu, ninakushukuru. Adonai, ninakushukuru. Shama, ninakushukuru. Asante e Bwana. Asante e Yesu. Asante Eligibo. Asante mwenye nguvu. Bwana, nakutazamia tena. Yesu, nakuangazia tena kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru. Yesu, e Bwana, e Bwana, Bwana, e Bwana wangu, e Mungu wangu, asante kwa fadhili zako, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako, asante kwa mkono wako mwema, asante kwa mkono wako mwema na msaada wako vilivyokuwa juu yangu. Baba, nakushukuru Yawe, kwenye kila eneo la maisha yangu, kwenye kila eneo la maisha yangu, moyo wangu umejaa shukurani kwenye kila upande Bwana, moyo wangu umejaa shukurani kwenye kila eneo e Bwana, moyo wangu umejaa shukurani e Bwana, e Bwana, nashukuru kwa kulitukuza jina langu. Na kushukuru Bwana kwa kulitukuza jina lako. Bwana, umelitukuza jina lako katikati ya mambo mengi. Kwenye mambo mengi Bwana ulinipigania. Mkono wako kuondoka upande wangu, mkono wako kuondoka sehemu yangu Bwana, mkono wako kuondoka hata kwa ajili ya mtu huyu ambaye ninaomba naye majira haya. Mkono wako kupunguka, mkono wako kumwacha. Kama mkono wako ungeondoka sekunde moja, mtu huyu angewezaje kufika hapo? Mtu huyu angewezaje kuwa hapo? Mtu huyu angewezaje kufika kiwango hicho? Ni neema yako tu Bwana, ni neema yako tu Yesu, ni neema yako tu Eligibo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Baba, ninalibariki jina lako Yesu, nalitukuza jina lako. Asante Shama, asante Adonai, asante e Bwana. Wengine hatukuwa na watu wazuri wa kutusemea, ila ni mkono wako tu ndio uliotusaidia. Wengine hatukuwa na ndugu wa kututaja mahali, lakini mkono wako tu ndio uliotusaidia. Wengine Bwana hatukuwa na connection, lakini wewe ndio uliotuconnect na watu wakuu, wewe ndio uliotuconnect na watu sahihi. Baba, tunalitukuza jina lako Yesu, asante sana Baba, tunakushukuru Baba, tunakutukuza e Yawe, tunakutukuza Eligibo. Asante e Bwana, Asante e Yesu, moyo wangu umejaa shukurani. Asante kwa ajili ya eneo la afya. Mimi sijakaa mahali pa magonjwa, mimi sijakaa mahali pa kusumbuliwa. Bwana ninakushukuru. Yesu ninakushukuru. Aya rabasheketa rima koshadea riba soteredia melikatuza tayamande rebo shakatata ratototo ipasotaradi meke sutarabrade. Bwana nimejawa na shukrani, moyo wangu umejawa na shukrani. Bwana, moyo wangu umejaa na shukrani, moyo wangu umejaa na shukrani. Asante e Yesu, asante e Yesu. Bwana nakushukuru, Baba ninakushukuru. Asante e Yesu, asante e Bwana. Mkono wako, mkono wako Bwana, mkono wako Bwana usipunguke upande wetu, kama ambavyo tumekuona mwaka 2022 umekuwa msaada kwetu, umekuwa kimbilio letu, umekuwa kila kitu kwetu. Tumeona mkono wako Bwana, tumeona neema yako, tumeona neema yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, ninaomba neema yako. E Bwana, tunakushukuru na kushukuru kwa ajili ya mtu huyu mmoja. Ninaomba naye majira haya, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu mmoja, ninaomba naye majira haya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, asante. Hatukuwa miongoni mwa watu ambao tulinung'unika, hatukuwa miongoni mwa watu ambao tulilaumu. Tumeona Bwana mkono wako ukitupigania, tumeona mkono wako Bwana ukitushindia, tumeona mkono wako Bwana ukitutetea, tumeona Bwana mkono wako, tumeona Bwana mkono wako. Kwa maana kama sio mkono wako Bwana, ingekuwaje? Kama sio mkono wako Bwana, tungefanyeje? Kama sio mkono wako Yesu, ingekuwa ni watu wa namna gani? Ni mkono wako Bwana ulikuwa upande wetu, ni mkono wako Bwana ulikuwa sehemu zetu. Tumeona shuhuda nyingi zimezaliwa, tumeona shuhuda nyingi Bwana zimekuwa ni halisi. Kuna mengine Bwana hayaelezeki, hayaelezeki, ni muujiza tu hivi lilitokea, hatujui namna gani yametokea, ila tunachojua ni wewe Bwana ulifanya, tunachotambua ni wewe Bwana ulitenda, tunachokubali ni wewe Bwana ndio uliyafanya. Baba asante. Yesu ninakushukuru. Baba ninakushukuru sana. Baba, moyo wangu umejaa na shukurani kwa jina la Yesu. Kuna mambo mengine Yesu tungekuwa tunamtegemea mtu tungekwama, lakini mkono wako Bwana, lakini msaada wako ulikuwa ni halisi kwenye maisha yetu, ulikuwa ni halisi Bwana. Asante e Yesu, asante e Bwana, asante Eli Gibo, asante Adonai, asante Yesu. Bwana tunakutarajia, Yesu tunakutarajia, Eli Gibo tunakutarajia, Shama tunakutarajia, kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana, neema yako Yesu, neema yako Eligibo Bwana, mkono wako usipunguke, mkono wako Bwana usipunguke tena. Yesu tunasema ni asante hata kwa ajili na nafasi ambayo umetusogeza na kutuleta umbali wote huu. Ni mkono wako tu Bwana, ni neema yako tu Yesu, ni neema yako tu Bwana, ni neema yako ndiyo ilikuwa upande wetu. Asante kwa ajili ya maisha ya familia yangu, asante kwa ajili ya maisha ya ndugu zangu, asante kwa ajili ya afya yangu Bwana, afya yangu ililindwa na wewe. Asante kwa ajili yake, asante kwa ajili ya kazi yangu, asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili Bwana ya waumini wote, asante kwa ajili Bwana ya watendakazi, asante kwa ajili ya mchungaji, asante Bwana kwa ajili ya idara ya wamama, asante kwa ajili ya idara ya vijana, asante kwa ajili ya idara ya watoto. Bwana ninakushukuru Yesu, nakushukuru Bwana. Asante kwa ajili ya church admin Bwana, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya watu ambao umewatoa kwa ajili yetu, viongozi ambao umewatoa kwa ajili yetu. Bwana, ninafahamu ya kwamba Bwana, namna ambavyo wamejitoa watu, namna ambavyo wamehusika kwenye kazi za mikono kuhakikisha injili yako na kazi yako inaenda. Bwana, ni mkono wako umetusaidia. Bwana, nakushukuru. Ninakushukuru kwa ajili ya hao watu wazuri. Ninakushukuru kwa ajili ya watu wazuri. Ninakushukuru Bwana. Asante Yesu. Baba, ninakushukuru. Oh Yesu, ninakushukuru wewe. Ninakushukuru wewe Shama. Ninakushukuru wewe Adonai. Ninakushukuru wewe Shama. Ninakushukuru wewe Yesu. Asante kwa sababu Bwana umeyafanya haya. Asante Yesu. Asante Bwana. Bwana, sisi hatuna jambo la kurudishia. Hatuna Bwana. Hatuna Yesu. Hatuna Bwana. Kwa fadhili zako zote ulizotutendea, kwa fadhili zako zote ambazo umetutendea, kwa mkono wako Bwana, wewe Bwana umefanya. Yesu umefanya sana. Umefanya yaliyo makubwa. Hatuwezi eleza, hatuwezi eleza. Ndio maana mioyo yetu imejaa tu shukrani. Ndio maana mioyo yetu inasema ni asante tu Bwana. Sisi sio kama wale wakoma tisa ambao hawakurudi. Sisi tumekuja tena Bwana na shukurani. Sisi Bwana tumekuja na shukurani. Sisi Yesu tumekuja na shukurani. Sisi Bwana tumekuja na neno la shukurani. Baba, asante. Yesu tunakushukuru. Yesu tunakushukuru. Bwana tunakushukuru. Yale umefanya, uliotutendea, uliotupigania. Oh my God. Oh God. Ni wewe tu Bwana. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante kwa ulinzi wa watoto wetu. Asante kwa ndoa nzuri hizi ambazo umezitunza Bwana. Asante kwa ajili ya ndoa hizi ambazo zinaelekea kwenye ndoa Bwana. Mungu ninaomba. Ninakushukuru kwa ajili ya watu. Ninakushukuru Bwana. Asante e Bwana. Asante Eligibo. Mioyo yetu imejaa shukurani. Mioyo yetu, mioyo yetu, mioyo yetu imejaa shukurani, imejaa shukurani, imejaa shukurani. Eligibo Adonai imejaa shukurani. Kalibra dosha kaya madia. Bwana tumeshukuru. Baba tunashukuru. Baba tunashukuru. Bwana tunakushukuru. Yesu tunakushukuru. Tunakushukuru wewe Bwana. Tunakushukuru wewe Shama. Tunakushukuru wewe Eligibo. Baba, yako mengi, ni mengi Bwana umeyafanya. Ni mengi Yesu umeyatenda. Ni mengi Yesu umeyafanya. Wala sio akili zetu tumeyatenda hayo. Wala sio elimu zetu. Wala sio vyeo vyetu. Wala sio kwa sababu tunajuana na watu. Bwana, ni mkono wako umetusaidia. Ni mkono wako tu Yesu. Ni mkono wako tu Yesu. Ni mkono wako tu Yesu. Thank you Jesus. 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 Hebu endelea kumshukuru tu Bwana. Yako mengi ambayo Bwana ameyafanya kwa maisha yako. Nawe unajua kwamba kama sio mkono wa Bwana usingevuka. Kwamba kama sio mkono wa Bwana, kama sio mkono wa Bwana. Thank you Jesus. Ni jambo jema kumshukuru Bwana. Ni jambo jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako ee uliye juu. Maana mtu mjinga hayatambui hayo. Na wote. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Esha. Hatuna cha kurudisha mbele zako zaidi ya moyo wa shukrani. Zaidi ya moyo wa shukrani. Thank you Jesus.
Thank you Adonai. Thank you Jesus. Ni katika jina la Yesu wewe na mimi tumeshukuru.
Hallelujah. Weka mikono yako juu mahali ulipo. Nataka tumrudishie Bwana shukrani zetu. Sina cha kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu. Umefanya yaliyo makubwa, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Sina cha kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu. Umefanya yaliyo makubwa, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Sema sina cha kukurudishia kwa fadhili zako maishani mwangu. Najua yako mambo amefanya katika maisha yako. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Sema sina cha kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu. Umefanya yaliyo makubwa, wewe ni mwema Bwana. Kwa sauti zote wote tumwambie Bwana, sina cha kukurudishia